Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi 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 ya yote ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hivyo fungua nami kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka 10. Tukiwa tumesimama, Tamomba Sunzu atasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa nabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Bwana alibariki neno lake, tukae. Na ujumbe unasema, unaona nini katika unaoyatazama? Unaona nini katika hayo unaoyatazama? Ndio ujumbe ambao Bwana amenipa niseme na kanisa lake asubuhi ya leo ama siku ya leo. Unaona nini katika yale unayoyatazama? Unaona nini? Unaona nini katika unayoyatazama? Ni kweli unatazama mengi, unakutana na mengi ambayo unayatazama. Macho yanaona, yanaangalia, lakini wewe unaona nini katika hayo unayoyatazama? Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kidogo tuangalie historia ya huyu nabii Ezekieli. Ezekieli ni miongoni wa manabii wakubwa katika Agano la Kale, na sio kwamba ujumbe wake ni kwamba alikuwa mkubwa kuliko Hosea au alikuwa mkubwa kuliko Habakuki. Ni kwa sababu tu ya ukubwa wa kitabu chake. Lakini jambo la pili, unabii wa Ezekieli ulikuwa ni kama maonyo ya kuwaonya Israeli kule kumwacha kwao Mungu. Kule kumwacha kwao Mungu, walimuacha Mungu, wakaenda mbali na Mungu, kuasi kwa Israeli mbele za Mungu. Kwa Ezekieli anatumwa kuwaonya. Jambo la tatu, ni hatari ya kuabudu miungu au sanamu. Israeli alimwacha Mungu wa kweli akaanza kuabudu sanamu. Kwa hiyo Ezekieli anatumwa kuwaonya hatari za kumwacha Mungu na kuabudu sanamu au kuabudu miungu. Kwa hiyo unabii wa Ezekieli ni kama ulikuwa umekaa kwenye maeneo hayo matatu au na mengine ambayo unaweza ukayapata wewe unapokuwa unasoma kitabu cha Ezekieli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na kinaitwa pia ni kitabu cha unabii. Unapozungumza habari za siku za mwisho, huwezi kuacha kuzungumza kitabu cha nabii Ezekieli. Unapozungumza pia anguko la kwanza kabisa, hata kabla ya kitabu cha Mwanzo cha pale kwenye bustani ya Eden, Ezekieli amezungumza anguko la Lucifer. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kuna mambo manne natamani kwa kifupi, kwa haraka niweze kuwazungumzia kwamba kwa nini Ezekieli alionyeshwa haya maono. Tunaona akipelekwa kwenye bonde na linaitwa bonde la mifupa mikavu. Anapelekwa pale, Anapofika kwenye ile bonde, Mungu anamuuliza swali Ezekiel. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema Roho wa Bwana alikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, na hilo bonde limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Ezekiel amepelekwa katikati akiwa kwenye roho, ni kama maono, ni maono, sio kama, ni maono alionyeshwa. Anapelekwa ni kama filamu, alafu yeye anahusika, anapelekwa, anaonyeshwa kwenye bonde ambalo limejaa mifupa mikavu. Alafu ya mifupa sio skeleton ya kwamba imeshikamana, kichwa kiko kule, fuvu, miguu iko kule, mikono iko kule, kila aina iko. Kwa hiyo bonde limejaa aina zote za mifupa. Hapo Mungu anamuuliza Ezekiel, je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Inaweza kuishi tena? Ezekiel anamwambia, e Mungu, unajua wewe. Ni kweli Ezekiel akiangalia kwa macho ya nyama haoni uhai, haoni uwezekano wa kuishi tena hii mifupa. Kwa haraka anamwambia Mungu, unajua wewe. Lakini Mungu anamwambia Ezekiel, ni kweli najua, na kwa sababu najua, anamwambia toa unabii juu ya hii mifupa iweze kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni wewe ungetoa, maana mifupa inakatisha tamaa. Mifupa imekauka, imeanza kutoboka toboka saa nyingine. Mifupa imeshapoteza hata sura ya mifupa. Hali ni mbaya, haitii moyo. Ingekuwa hata ina nyama nyama inavuja vuja kadamu, sasa inaweza, lakini mikavu kabisa. Uwezekano wa kuishi hapo, anaambiwa toa unabii. Jamani, haleluya. Swali la kwanza, mifupa hii inaweza kuishi tena? Ezekiel kwa namna nyingine ni kama anamwambia Mungu, haiwezekani, ila wewe unajua. Mungu anamwambia Ezekiel, toa unabii, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Maana yake anaambiwa aihubirie mifupa, aihubirie mifupa. Sio kwamba ambia mifupa anza kuishi, anaanza kuihubiria mifupa. Na katika mahubiri yake, katika mafundisho yake, kwenye mifupa mikavu isiyoonekana, haina uhai, miguu iko, yani miguu yenyewe, mikono yenyewe, fuvu yenyewe, meno yenyewe, kila mmoja kivyake vyake. Hapo anaambia anza kuihubiria mifupa hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anza kuihubiria mifupa hii. Iambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu sifiwe. Ndio maana nikakumbuka, ndio maana kila aliyekuwa anaitwa alikuwa analia na alikuwa anakataa. Yona akakimbia akadiverge, baada ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Mungu hajamuitia Tarshishi, alimuitia aende Ninawi. Sasa hebu angalia kamanda, kuna nafikiri kuna mmoja kati ya manabii wakubwa hawa, kuna mmoja aliambiwa sasa, ili ufundishe watu wangu, nataka mwanangu uvue nguo zote, uvue nguo zote uanze kutembea mtaani. Fikiria mchungaji au nabii, fikiria mtumishi wa Mungu, unavua nguo, unatembea na boxer kuanzia kwa mama mkoa mpaka Korogwe, au unatoka unapanda unaingia mwendo kasi, unaenda mjini mpaka Kariakoo, na unakutana na washirika, unakuta baba kavaa boxer, au kama kama boxer, hata kama alivaa I don't know, maana katoa hata boxer zilikuwa hazipo. Kwa hiyo inawezekana akaambiwa vua nguo mwanangu, Nataka utembee uchi, nataka nifundishe watu wangu. Kamanda hana choice, anavua nguo anatembea, maana mwanaume kaagiza, mwanaume kaamuru, ambaye akishindwa kutii moyo unaumia. Anavua nguo anatembea mtaani kama chizi. Baadaye anamaliza hilo zoezi, anamaliza hapo anawaambia Israeli, mumemuona mwanangu, mumemuona mtumishi wangu. Ndivyo ambavyo ninavyowashangaa, dunia inavyowashangaa watu wangu, maana mkuwa hivyo, mulikuwa mko vizuri, leo mnaonekana mko uchi. Na kama mko uchi, ndivyo ambavyo hata shetani anawashangaa, ndivyo ambavyo hata mbingu inawashangaa. Ndipo taifa la Israeli likarudi kwa Mungu kwa toba na rehema. Bwana atusaidie. Narudia, Bwana atusaidie. Mmoja akaambiwa, nataka na kwenda kuleta kilio kwa taifa, kwa watu wangu, kwa watu wako, maana yake Israeli. Naleta kuleta msiba. Na huo msiba atakaoleta, hakuna kwenda kulia, hakuna kwenda kwenye msiba wa mtu yeyote. Alafu hakuna kulia. Hakuna kulia. Na ili nijue umenielewa mwanangu. Na akaamua, nafikiri kama sio mke wake. Akamua mke wake. Jioni mke amekufa. Na hakuna msiba, hakuna kuweka msiba, hakuna kuweka kilio. Bwana atusaidie. Narudia, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Kuna wakati tunahitaji maombi ili Mungu atusaidie tuweze kuvuka mahali ambapo Mungu anataka tuvuke kwa ajili ya ufanisi wa kanisa lake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ezekieli anapelekwa katikati ya bonde ambalo limejaa mifupa mikavu, anaiangalia, hapo anaambiwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Anasema, wewe Bwana unajua, wewe Bwana, mambo haya mimi kwangu sijayazoea, hii kazi ngumu hii, huu mzigo, hii shughuli ni ya kwako, hii ngoma ni nzito kwenye akili yangu, wewe unajua mwenyewe. Bwana anamwambia sawa, nataka uanze mahubiri kuhubiria hii mifupa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mwanaume anaanza kuhubiria mifupa. Hapo sio mifupa, nimekuambia sio, angekuwa hata ni marehemu amekufa yuko hapa, unaweza ukaona angalau kuna matumaini. Lakini mifupa iliyokauka, iliyokauka, iliyooza, iliyooza ikakauka, alafu imeisha, yani kila kitu, alafu imekatika katika vipande vipande, mbavu kule, kichwa kule, miguu kule. Alafu anaambiwa anza kuihubiria, na wakati unaihubiria nitaleta mifupa itaanza kuungana. Alafu baada ya mifupa kuungana nitaleta nyama juu yake. Alafu baada ya kuleta nyama juu yake nitaleta pumzi juu yake. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini anatakiwa apatikane mtu ambaye anaona uhai katikati ya vilivyokufa, anaona mauti katika, anaona uhai katikati ya vilivyokufa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hii shughuli, narudia, hii ngoma ambayo Ezekieli anapewa, panahitajika mtu ambaye sio anayetazama, mtu anayeona, anayeona zaidi ya watu wanaotazama, wanaoangalia, wanaoweza kwenda zaidi ya kuona mifupa mikavu, zaidi ya kuona ya kwamba haiwezekani. Anaona hapa inawezekana, kwa kuwa yasiyowezekana kwa akili zetu, kwa Jehova anayetuambia toa unabii, toa unabii. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna mambo yamekufa kwenye maisha yako. Kuna mambo yanaonekana kama mifupa mikavu kwenye maisha yako, lakini Bwana asubuhi ya leo amenituma nitangaze ya kwamba upo uhai tena, upo uzima tena, ipo pumzi tena, ipo tumaini tena, na kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana aachilie pumzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kila mtenda dhambi ni mfu mbele za Mungu. Kila mtenda dhambi yote. Nisomee kamanda Efeso 2:1-2. Kila mtenda dhambi, kila mtenda dhambi yote Mauti ya kiroho. Kila mtenda dhambi yeyote ni mfu mbele za Mungu.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
ambazo mlizendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila mtenda dhambi, haijalishi. Leo tuna makanisa ambayo yana majina ya kuwa hai, lakini kweli mbele za Mungu ni mafu. Leo tuna washirika wengi ambao leo wanaonekana wako hai kwa kuwa ni waumini wa kanisa fulani, ama ni mtenda dhambi. Wote mbele za Mungu wanahesabiwa kwa nini? Wafu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaona mifupa ina, kwa hiyo unaweza ukaa tu kanisani hapa, lakini mifupa tu ipo. Ni mifupa tu ipo. Unaweza ukawa mnahubiri kumbe mifupa inahubiri. Unaweza ukawa naimbisha kumbe naimba kumbe ni mifupa inaimba. Ukamtia moyo pastor, ukamtia moyo mshirika, ukamtia moyo, lakini kumbe ni mbele za Mungu ni mfu. Twende Luka, Okay.
Luka 15:24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Yule mwana mpotevu alipoondoka kwenye himaya ya baba yake, akaenda kule duniani, kule mjini, akatumbua maisha, akaishi maisha ya anasa, akaishi maisha ya uovu na dhambi za kutisha. Mwisho akafilisika, mwisho akaamua nirudi kwa mzee, nirudi kwa baba, nirudi nyumbani. Anaambia alipodhamiria akarudi nyumbani kwa baba yake. Baba yake alipomuona, wala kuhitaji maelezo ya mtoto, wala kusikiliza maelezo ya kijana, yeye alichotangaza, mwanangu alikuwa amekufa, sasa ameonekana, leo amefufuka. Nataka niseme asubuhi ya leo, hebu kanisa la Bwana liache dhambi. Hebu wapendwa, tuikimbie dhambi kuliko chochote kile. Wapendwa, kanisa la Yesu, tukatae kukubaliana na aina yeyote ya dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Unajua wakati mwingine kuna watu wamehama dini lakini hawajahama dhambi.
Kabisa.
Hawajahama dunia ya dhambi. Wamehama tu dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Na uzuri TAG haina mbingu.
Kabisa.
Haina mbingu. Wala Pastor Mateo wala askofu wangu mtoka mbali hata kwa pale langoni kuwapokea washirika wa TAG ili waingize mbinguni. Wala na Mwakipesile askofu wetu, wala si Askofu Batenzi na wengine wengi ambao Mungu amewaita ni maaskofu, hawatakuwa pale kwenye lango kuwapokea waumini wa kanisa lake. Wala wa KKKT hawatakuwa kwenye lango. Mwanasusa hata kuwepo pale ili kuwapokea waumini wa KKKT. Hakuni mtu peke yake ataingia mbele za Mungu. Hakuna cha Maria wala Yusufu. Hakuna Maria wala Yosefu. Hakuna Petro wala Mathayo. Ni wewe kama wewe. Na bahati mbaya, dhambi ya kila moja unafanya sirini. Mumeo hajui, mkeo hajui, washirika wenzako hawajui. Lakini siku ile kila jambo itakuwa peupe. Peupe. Kila jambo ni peupe. We ringa, pastor hayupo, pastor hajui, washirika wa JCC hawajui. Kuna siku yatakuwa peupe, maana Pastor Mateo hana mbingu ambaye atakuingiza wewe. Kataa dhambi. Ndio maana Yesu alidhihirishwa ili aivunje hii nguvu ya dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Dhambi inakufanya unatengwa na Mungu. Ndio kilichopelekea Israeli kwenye Ezekiel 37 waonekana kama mifupa. Mungu atulinde na Mungu atusaidie.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie achana na dhambi mwanangu.
Achana na dhambi.
Mwambie acha dhambi.
Acha dhambi.
Acha dhambi. Dhambi ni mbaya, inakufanya kuwa mfu.
Kabisa.
Kutuhudumia au kuwahudumia sio tiketi ya kwamba wewe ni umekubalika na Mungu. I'm telling sure kwamba kuhudumu madhabahuni sio kubalika na Mungu.
Kukubalika na mchungaji Matee sio kukubalika na Mungu. Kukubalika na askofu wangu mkuu sio nimekubalika na Mungu. Kuna nafasi yangu na Mungu pekee. Ndio maana tunasema tunalinda, tunalinda. Narudia tena, huwa mwenzako ninalinda ushirika wangu na Mungu kuliko huduma ya uchungaji. Nalinda mbinguni, naingia kwa tiketi ya Ukristo, sio huduma ya kichungaji. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anatuambia yako matumaini katika mti uliokatwa, utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Narudia, lipo tumaini kwenye mti uliokatwa, lipo tumaini kwenye mti uliokatwa. Inawezekana afya yako imekatwa, inawezekana uchumi wako umekatwa, inawezekana watoto wako ni kama wamekatwa, inawezekana maisha ya kifamilia ni kama imekatwa. Asubuhi ya leo kama nabii wa Bwana ninatabiri kuchipua tena kwa jina la Yesu aliye hai. Natabiri kuchipua tena kwa jina la Yesu aliye hai. Majani yaliyonyauka yanaweza kunywa huko kuchipua tena, na kama alifanya kwa Ayubu, neno la Mungu ni hai, tena lina uweza, tena lina nguvu, na kama li hai likawe kwako asubuhi ya leo. Narudia, likawe kwako asubuhi ya leo. Narudia, likawe kwako asubuhi ya leo.